Hello, naitwa Brenda. Please, please, please usiache kusubscribe PTV Tanzania. Yeah.
Ya, bwana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanafuatilia game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania ni baada tu ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao ameamua kumchana Alikiba kwamba mwanamuziki Alikiba kubaliane na hali halisi ambayo mameneja wametoa top 10 list ya top 10.
Kubaliana na matokeo.
Kwa hiyo Alikiba acha tabia zile za kupinga hii top 10 ambayo imeachiwa na mameneja wangu. Kwa hiyo Diamond ameamua kumchana Alikiba aache kumaindi.
Na nimependa mi jibu la Diamond kwa sababu nimependa jibu la Mondi kwa sababu Mondi alichokijibu amejibu fact.
Jibu la Mondi. We
Amejibu fact kwa sababu ule ni mtazamo wa Sallam SK, ule ni mtazamo wa Babu Tale. Nafahamu mimi naweza nikaa na watu ambao nawapenda. Naweza nikaa na aina yangu ya mziki ambao napenda kuusikiliza. Naweza nikaa na aina yangu ya mashairi ambayo napenda kuyasikiliza. Kwa hiyo nikiweka listi yangu sina maana kwamba wewe Alikiba huwezi haujui kuimba. Sina maana kwamba wewe Alikiba sio mfalme. Sina maana kwamba Alikiba sio namba moja. Lakini kwa mtazamo wangu mimi, kwa jinsi ninavyopenda mashairi, ninavyopenda melodi ya fulani, ninavyopenda mziki wa fulani, nasema fulani ndo namba moja kwangu mimi, fulani na namba mbili kwangu mimi, kwa sababu kitu ambacho amekifanya Sallam SK, zile sio kula za mashabiki.
Ni mtazamo wake Sallam SK na Babu Tale.
Ni mtazamo wake na Babu Tale, sio kula za mashabiki kwamba wamekusanya kula za mashabiki, wamepiga kula, Alikiba unalalamika kwamba nimeibiwa kula zangu. Umeona pale hazijapigwa kula, ni mtazamo. Pia na wewe Alikiba, meneja yako anaweza akasema kwa naye anaweza akatoa list yake akasema namba 1 Alikiba, namba 3 Alikiba, namba 4 Alikiba, namba 5 Alikiba, namba 6 Abdukiba, namba 7 Keituga, namba 8 Tommy Flavour, na mambo yakaisha.
Meneja wa Alikiba hajasema chochote na mambo yakaisha.
Namba 10 Diamond, mambo yakaisha. Umeona? Na wewe unaweza kufanya hivyo. Sasa mimi nimependa Diamond alivyomwambia Alikiba kwamba huu ni mtazamo wa mameneja zangu.
Aache kumaindi Alikiba.
Hata kumaindi na wewe meneja wako atoe mtazamo wake. Watu wako wa karibu atoe mtazamo wake. Sasa Alikiba una mind, unataka Sallam SK amweke nani kwenye namba 1? Unataka Babu Tale amweke nani kwenye namba 1?
Avimba pale.
Unataka Don Fumbwe amweke nani kwenye namba 1?
Kama sio msanii wao Mondi.
Unataka Mkubwa Fella amweke nani kwenye namba 1? Unataka Chawa Baba Levo akusifia Alikiba kweli? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Utasifiwa na watu wako wa karibu. Lakini tukija kuna issue za mashabiki, maybe Alikiba angelalamika kwamba mashabiki siku zote mimi nawafanyia mziki mzuri, nawafanyia mziki wenye melody, nawaimbia mashairi ambayo hayana matusi, video zangu unaweza kukaa sebuleni ukaangalia na mama pamoja na mtoto. Iweje leo mnaninyima kula za kunifanya mimi niwe namba 1?
Na ukiangalia Alikiba anaonekana kabisa amezidiwa mpaka na kina Jay Melody
Sasa
kutokana na zile top 10 ambazo zimewekwa pale.
okay, sasa Alikiba kuzidiwa na kina Jay Melody, tunakuja kwamba nani amefanya vizuri. Unafahamu kuna msanii mkongwe, sawa, na kuna popular artist, sawa, yani msanii ambaye amevuma kwa wakati fulani, au sio? Sasa tunaweza tukasema kwamba ina maana kama Jay Melody, sawa, amekuwa zaidi ya Alikiba, ina maana Jay Melody ameonekana. Unataka hadi leo Timbulo alalamike kwamba mimi ni mkongwe, Jay Melody anakuja kuna namba 5, anakuja kuna namba 6.
Ndio hicho.
Timbulo kweli wewe ni mkongwe, lakini kwa mwaka huu haujafanya vizuri. Alikiba kweli wewe ni msanii mkubwa, lakini tukija kuna platform za kuuza music, msanii ambaye amekuwa popular ni nani? Ni Jay Melody. Ukiingia TikTok, Jay Melody hashtag yake, ukiandika hashtag Jay Melody, hashtag yake ina watu milioni 100 kumzidi hata Alikiba.
Kumzidi hata Alikiba.
Kwa hiyo unaona hao ni watu ambao walikuwa wanamtafuta Jay Melody. Ukiangalia kuna hizi Boomplay, all digital platforms za kustream music, Jay Melody amefanya vizuri, lakini haimaanishi kwamba Jay Melody ni mkubwa kuliko Alikiba. Kwa wakati huu Jay Melody amefanya vizuri, maybe mwaka unaweza kapinduka, Alikiba kafanya vizuri kumzidi Jay Melody. Ukiangalia hata kuna sometime utakuta mwezi huu Boomplay, Audiomack ameongoza Harmonize. Diamond amedrop kwa sababu Harmonize ametoa ngoma kama Ameloa, ametoa ngoma kama Nitaubeba.
Harmonize akafanya vizuri ndani ya mwezi kumzidi Diamond.
Na sometime unakuta Zuchu amemshusha Mondi, Rayvanny kamshusha nani, labda Zuchu.
Amemshusha Mondi. Sasa utasema Zuchu ni mkubwa kuliko Mondi. Kisa Zuchu amefanya vizuri mwezi wa 8. Zuchu alifanya vizuri mwezi wa 8. Kisa Harmonize alifanya vizuri mwezi wa 10 na mwezi wa 11. This time Diamond anafanya vizuri na ngoma yake ya Chitaki.
Chitaki Chitaki.
Chitaki, jamani, kama mtoto ngoma gani? Eti Chitaki.
Chitaki Chitaki. Unajua unajua Mondi naye.
Chitaki. Saizi anafanya vizuri kwa sababu ametoa ngoma mpya ambayo inaitwa Chitaki. Anafanya vizuri. Amempita hata Harmonize ambaye alifululiza kutoa ngoma nyingi. Umeona saizi Harmonize amedrop kidogo, amepanda Diamond anafanya vizuri. Unakumbuka Mbosso alifanya vizuri baada ya kutoa ile EP yake, ngoma yake ile pale ambayo alimshirikisha Mondi, umeona ile pale ni Tongoze, Rayvanny pia naye akafanya vizuri. Umeona Harmonize akadrop, akaja Rayvanny, akaja Mbosso. Lakini this time anafanya vizuri Diamond kutokana na ngoma yake ambayo inaitwa ni Chitaki.
Chitaki.
Alikiba anafanya vizuri, ametoa ngoma gani? Kipindi cha mwisho cha kumalizia mwaka.
Yeah. Zaidi ya kupiga show tu Marekani.
Ukiangalia Utu umetoka mwaka 2021 Oktoba 21. Umeona? Sasa je, ngoma hiyo bado itaendelea kufanya vizuri? Kwa hiyo Alikiba ni msanii mkubwa. Sawa, Alikiba ni msanii mkubwa. Ni msanii tunaweza kusema international, ni msanii wa viwango hivyo.
King Kiba.
King Kiba ni msanii wa viwango hivyo, ni msanii ambaye tunamuona yuko mbali. Na ndio maana ameweza kupiga hata show Marekani, amejaza watu wengi hata kumzidi Zuchu.
Okay.
Umeona? Lakini ukija kuna list za kina Babu Tale wao kwa jinsi ambavyo wameangalia, Zuchu amemzidi Alikiba kutokana na kwamba Zuchu amefanya vizuri, lakini Alikiba ni msanii wa muda mrefu na ni msanii mkubwa. Umeona?
Lakini jambo lingine ambalo bado linashangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo mameneja baada ya kuweka list ya top 10 ya wasanii, mameneja hawajaorodhesha pale vigezo. Wao wameweka tu.
Okay.
Umeona, ndio kitu ambacho bado kinashangaza mashabiki wengi kwa sababu kama Babu Tale unatoa top 10, top 10 ya wasanii wako au ma top 10 ya wasanii halafu uweki vigezo, unakuwa kidogo unachanganya watu, au sio? Unajua pale ufafanuzi haujawekwa, ndio kitu ambacho bado kinachanganya watu kwamba mameneja kama wamekurupuka au ama wameamuka tu asubuhi na kuandika tu kwamba msanii namba 1 ni huyu na namba 10 ni huyu.
Okay. Okay, maybe wametumia mapenzi, maybe kuna baadhi wengine wametumia mapenzi yao binafsi kwamba huyu mimi namkubali. Wewe unaweza ukamkubali labda, wewe unaweza ukamkubali labda tuchukue nani? Unaweza ukamkubali Afande Sele. Miaka yote tunamkubali Afande Sele. Yaani wewe msanii wako namba 1 unayemjua ni Afande Sele. Afanye vizuri afanye vibaya ni Afande Sele. Kwa hiyo baadhi ya mameneja wengine wametumia mapenzi, lakini wengine wametumia data ambazo wasanii wetu wamegoma kuzikubali. Labda tuulizane hapa swali. Kuna hizi digital platform. Digital platform kuanzia Deezer, Shazam, Boomplay, Mdundo, Audiomack, Apple Music. Kuna msanii wa Tanzania hapa anayemzidi mauzo Diamond?
Nadhani
Hata YouTube huko kuna mtu anayemzidi viewers mwanamuziki Diamond?
Diamond Platnumz anaongoza kwenye platform zote.
Sasa utasemeje kama Diamond anaongoza kwenye platform hizo, utashangaa vipi kumuona Diamond namba 1? Tuje huko huyo Alikiba. Alikiba anamzidi mauzo ya muziki Harmonize.
Nimeona pale, ngoja, nimeona pale kuna comment ya Madi Ali.
Madi.
Mzee wa Tip Top Connection.
Okay.
Mzee wa Tip Top Connection ambaye ni Madi anasema kwamba kiukweli mi nadhani watu ambao walipaswa kutoa top 10 ya wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka 2020 ni wale maproducer. Sawa.
Sasa producer yeye
Kwa sababu kazi ya manager ni kusimamia msanii na harakati zake za muziki.
sasa Okay, sasa manager pia anasimamia msanii lakini pia ni mdau wa muziki. Producer yeye ni mzalishaji wa muziki lakini pia ni mdau wa muziki. Producer ataje kwamba fulani anaongoza kwa sababu yeye ni nani?
Ni producer ndio anaandaa muziki.
Anaandaa muziki lakini sio yeye achuji muziki.
Hasa kwa mfano kama Sallam SK. Sallam SK kazi yake ni kutafuta show za mwanamuziki Diamond Platnumz.
Na ni mdau wa muziki.
Ni sawa, ni mdau wa muziki, lakini kitu ambacho anajiuliza kwamba Sallam SK atamwekaje Diamond Platnumz namba 1
Namba 1. Sawa, turudi hapa hapa.
bila kuweka vigezo?
Turudi hapa, sawa. Nitajie msanii mmoja ambaye analipwa hela nyingi kwa show kumzidi Diamond hapa Tanzania.
Mi nadhani
Je, Alikiba anafikia dau ya Diamond? Harmonize anafikia dau la Diamond?
au ndo
Nakuuliza wewe swali sasa. Na wewe shabiki ambaye unashangaa kumuona Diamond namba 1. Kiuhalisia Diamond ana deserve kuwa namba 1.
Kwa hiyo bila kupingwa hiyo.
Yaani bila kupingwa Diamond ana deserve kuwa namba 1.
Yaani hiyo kuwa namba moja pale Diamond ni sahihi.
Lakini
huku chini manager anaweza akatumia tu mapenzi yake kwamba mimi simkubali Alikiba siwezi kumweka namba 2. Simkubali Alikiba siwezi kumweka namba 3.
Lakini mzee wa Tabata anakataa hiyo issue.
Alikiba mimi nahisi kwamba anataka wasimuhusishe kwenye michongo yao.
Okay.
Yaani Alikiba hataki hata meneja wa Diamond amtaje. Yaani we meneja wa Diamond usinitaje mimi, usinihusishe kwenye michongo yako. Kwa nini unanihusisha kwenye michongo yako? Wewe taja list yako, mimi usiniweke. Kuna kitu ambacho Nay wa Mitego alikizungumza. Of course alionyesha kwamba kumshangaa Alikiba kumaindi baada ya kuona ile list. Alichoongea Nay wa Mitego, Nay, Rais wa kitaa alisema kwamba ule ni mtazamo wa Babu Tale, ule ni mtazamo wa Sallam SK.
True Boy. Rais wa kitaa. Wameamka tu.
Wameamka tu usingizini. Ni kama wewe unaamka usingizini, taja mwaka wako kuzaliwa 82. Ni hivyo. Babu Tale ukimwamsha usiku, taja msanii namba 1, Diamond.
Haya.
Umeona vitu kama hivyo. Kwa ule ni mtazamo wake na ni mapenzi yake.
Na ukiangalia pale Nay wa Mitego alisema kwamba ukiingia kitaa, kitaa kinatambua.
Namba zinatambua. Sasa turudi huko kitaa. Kitaa huku namba zinatambua kati ya Diamond, Alikiba na Harmonize, nani akae namba 1?
Mashabiki wanajua. Lakini
kwa mtazamo wako wewe katika kupita pita kitaa, anatakiwa akae namba 1 nani? Alikiba ama Harmonize ama Diamond?
Mimi bwana nitatafuta siku nipite mtaani. Nifanye interview na mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki. Niulize swali moja tu. Nitajie mwanamuziki ambaye anastahili kukaa namba 1, yani pale top.
Na katika hilo unaoliuliza, ukisema mtaani wanajua nani ambaye anatakiwa kae namba 1 au sio, kuna swali ambalo unatakiwa ujiulize. Msanii akiitisha show, sawa? Show, Harmonize aliitisha show tarehe 25. Alikiba ataenda kupiga huko Tanga, Diamond ataenda kupiga Dar. Ukizunguka kuna hizo show, nani anayejaza? Anayejaza ndio ujue ngoma zake zinasikilizwa mtaani, watu wanatamani wakaenda kuenjoy naye kwenye show.
Au sio? Bwana mtazamaji, unaweza kudrop comment hapo chini. Bila shaka umesikia na umeona mambo mengi ambayo tumezungumza baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao kumchana Alikiba kwamba aache kumaindi, aache kujisikia vibaya anapoona yeye haonekani kwenye listi ya mameneja ambao wameweka top 10 ya wasanii ambao wao ndio imeonekana wanafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava mwaka 2022. Comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu kitu hiki ambacho Diamond amekizungumza na hii.
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please usiache kusubscribe PTV Tanzania. Yeah.